Karibu Tuzo Online.
Na moja kwa moja kutoka katika viwanja vya Bunju, hivi ndivyo kikosi cha mnyama kinawasili hapa tayari kwa ajili ya mazoezi ya mwisho kabla ya kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho kwenye kilele cha Simba Day ikiwa ni Agosti 6. Na hapa unashuhudia basi hili linavyowasili. Ndani humo zipo mashine zote mpya za mnyama kwa ajili ya msimu mpya ambazo wamezisajili, na utaona namna ambavyo wanashuka kutoka ndani na kuelekea kwenye uwanja wa mazoezi. Ni nani na nani ambaye yupo kwa siku ya leo na ni nani ambaye hayupo, pengine tofauti na matarajio ya wengi, tutajua hapa mnyama akiwa anawasili kwenye mchezo dhidi ya Power Dynamos hapo kesho kwenye kilele cha Simba Day. Na benchi la ufundi likiwa linaanza, huyu ni kocha Robertinho pamoja na kocha wake msaidizi, wao ndio wanaoanza kwa ajili ya kwenda kuweka mambo sawa uwanjani baada ya kufika, ili wachezaji wanapofika basi kila kitu mambo yawe sawa. Lakini pia madaktari hao wote wamekwisha wasili, na kisha baada ya hapo ni wachezaji. Fabrice Luamba Ngoma anakuwa mchezaji wa kwanza kabisa kushuka kwenye basi la Simba. Kibu D, Kibu Denga, mkandaji Kennedy Wilson Juma, Al Capitano John Raphael Bocco, naye pia huyu hapo Willy Essomba Onana, Che Malone Fondoh naye anawasili namna hiyo. Saido Ntibazonkiza top scorer wa msimu uliopita naye yuko fiti na kikosi cha Simba, na huyu ni Mohamed Musa nyota, lakini pia huyu Teru golikipa kutoka timu ya vijana na kwa hivi sasa akiwa na kikosi cha Simba. Na anayefuata ni golikipa Ali Salim ambaye msimu uliopita aliumaliza vizuri kweli kweli, na wasili hapa tayari kujiweka fiti. Lakini huyu ni Tobias Sebastian, mtangazaji wa kikosi hicho cha Simba, akiwa anasimamia mitandao ya kijamii ya klabu ya Simba. Wachezaji wa kikosi cha Simba wanaendelea kushuka, na huyu ni kapteni msaidizi Zimbwe Jeyala, lakini Mzamiru Yassin, Jimson Mwanuke, David Kameta Duchu, mchezaji ambaye kwa hivi sasa atavaa jezi namba 3, lakini Shaban Idi Chilunda, mchezaji mpya pia katika kikosi cha Simba. Lakini kwa mbali kule Mwamba Lusaka naye anajiandaa akiwa anavaa kabisa viatu, kishuka basi kazi ianze kwenye uwanja wa mazoezi. Baadhi ya wachezaji wa kikosi cha Simba wao bado wapo ndani: Moses Phiri, Henock Inonga Baka Varane, Sadio Kanouté, Mwamba wa Lusaka wakiwa wanamzingua kidogo dereva wa basi la Simba. Utani wa hapa na pale, wao bado hawajateremka ndani ya basi hili la kikosi cha Simba kuelekea uwanjani. Na Henock Inonga Baka Varane beki kweli kweli, Sadio Kanouté Putin huyu hapo, Nasoro Kapama yupo fiti, huyu hapo Moses Phiri Jenerali, lakini Hussein Kazi beki mpya ndani ya kikosi cha Simba, Aubin Kramo mashine nyingine kwenye kikosi cha Simba, na huyu ni Hamisi kiungo ambaye anacheza kwenye klabu ya Simba, alikuwa anacheza Kenya, lakini kwa hivi sasa amerudi Kwenye ligi ya Tanzania kukipiga. Amepita katika klabu ya Gor Mahia, huyu aliwahi kukipiga kule. Hamisi Shomari Kapombe pia bado yupo ndani na pale yupo na Mwamba Lusaka wakiwa wanachukua maji. Na huyu ni Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka, yeye ameshuka. Peter Banda pia huyu hapo. Na huyu ni Konde Boy Luis Jose Miquissone amerudi baada ya kuondoka kwa kipindi kirefu, sasa amerejea.